Sasa twende tukaone mambo ambayo tumekabidhiwa. Anaendelea, anasemaje?
Anatamani kuwatumia katika kufukuza makosa
Anasema anatamani kuwatumia katika kufukuza makosa
na ushirikina
na ushirikina ndio
unaogubika akili za
unaogubika akili za wengi. Mmeona sasa Mungu anavyotaka kuwatumia, kututumia vijana. Anasema kwamba anatamani kututumia kwenda kufukuza makosa, mafundisho yote ya uongo, mafundisho yote ya ushirikina, Mungu anataka yafute kupitia vijana. Sabato ya kweli ni lini? Jumamosi, siku ya saba. Mungu anatamani vijana ambao watakaosimama kila kona ya mji wakitangaza sabato ya kweli ni Jumamosi, hata kama dunia yote ikasirike, ila wao wakitangaza tu kwamba sabato, siku ambayo Mungu anatakiwa aabudiwe ni siku ya sabato ambayo kwa leo inajulikana ni Jumamosi. Mungu anatafuta hao vijana watakaoenda kufanya kazi. Mungu anatafuta vijana ambao watafunua kazi ya shetani kupitia tawala mbalimbali ambazo zipo duniani zinayageuza mambo ili watu wasifahamu. Kwa mfano, sasa hivi tunaishi siku za mwisho, si ndio? Shetani anaficha mambo ili watu wapotee gizani. Kwa hiyo sasa hivi shetani anafanya mambo kisirisiri ili watu wasielewe. Nadhani tumejifunza mambo mengi, si ndio? Tumejifunza kwamba sasa hivi shetani ana mpango wa kuharibu akili ya mwanadamu kwa kumwekea vitu fulani fulani ndani ya mwili wake ili asiweze kutafakari vizuri, kumlisha vitu vibovu, aharibu uamuzi wake. Lakini watu wa Mungu wanapogundua kwamba ndani ya hivi vitu kuna sumu zimewekwa za kuharibu miili yetu, watu wa Mungu wanajitenga navyo, wanaondoka, wanaachana na vitu hivyo. Anapoleta ajenda zake za kuwafanya watu wa Mungu washikwe katika ajenda hizo, na lazima tuwe makini sana wapendwa, kwa sababu shetani anafanya kazi kwa akili sana ili kuweza kupotosha akili ya nani? Ya mwanadamu. Sasa Mungu anawataka vijana ambao watakwenda kuyafichua haya mambo yote na kuyaweka wazi na kuwaonyesha kwamba ukweli ni huu hapa. Upapa unatenda kazi kwa siri sasa hivi na kwa nguvu ya ajabu ambayo shetani hataki ufunuliwe. Vijana wamepewa jukumu la kwenda kuufunua upapa na kazi yake unaofanya kuwaondosha watu kwenye kweli. Na huu kweli hauendi kumfurahisha shetani. Narudia tena, huu kweli unapofunuliwa hauendi kumfurahisha shetani, ni kwamba unaenda kumkasirisha, na ndio maana ataibuka kwa hasira, na hasira yake anaidhihirisha kupitia wale wafuasi wake. Yaani maana yake wote wanaokubaliana na shetani, wanadamu wote wataibua chuki, kuchukia vijana wote watakaosimama na kuifunua kweli. Lakini nataka nikwambie kwamba leo tuna tumaini ambalo tunaenda kulipata kwamba tusonge mbele, maana Mungu yuko pamoja na vijana kwenda kumaliza kazi ya mwisho karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Haya, hebu tuendelee sasa tuone kwamba Mungu anatuelekeza nini vijana. Endelea ukurasa wa 187 Kiswahili au Kiingereza 197 aya ya kwanza. Anasemaje?
Kuna vijana wengi wa Kristo
Anasema kuna vijana wengi wa Kristo ndio
wanaoweza kutenda kazi njema
wanaoweza kutenda kazi njema,
ikiwa watajifunza masomo katika shule ya Kristo.
ikiwa wataweza kujifunza masomo katika shule ya nani? Ngojeni niwatie moyo vijana. Wengi wanadanganyika na wengi wanawadanganya watu kwamba kumjua Yesu Kristo mpaka Maana kwamba wanaoenda kusoma hawawezi kufunuliwa, hapana. Ila sio kwa kigezo kwamba mpaka uende ukasome mahali fulani ndio mjue Yesu Kristo, hapana. Nitakupa tu mfano, nitakukumbusha mfano kwamba Mafarisayo walikuwa ni watu wenye elimu sana, waliosoma elimu, Lakini kulikuwa na mitume ambao hawakuwahi kabisa kukanyaga katika elimu hizo. Mungu aliwatoa katika uvuvi, walikuwa wanavua samaki wala hawajui elimu hizo, lakini Mungu akawaita akawafundisha. Waliponyenyekea kwa Kristo wakamjua Kristo mpaka Mafarisayo wakashangaa kwamba hawa watu mbona ni maskini, hawana elimu, wamemjuaje Kristo? Kwa hiyo utakaponyenyekea tutamjua